Ikaje pale? Marufuku kukaa hapa. Lakini jamani, mimi nimesimama tu. Nimesimama. Kwa mtu akija kunikamata, jamani, mimi si nimesimama, mimi sijakaa. Niko hapa maeneo ya Jangwani ndugu zangu, mimi mwenyewe ni mwana Jangwani. Kwa hiyo lengo la lililonifikisha hapa ni kuja kufanya mahojiano na ndugu zangu wawili watatu ambao wapo kwenye maharibiko. Nafikiri nikisema maharibiko ndugu zangu mnaelewa ni nini. Kwa hiyo niko nao hapa, ni wakazi wa maeneo haya hapa. Kwa hiyo nimeona hapa ndo kuna kakijisehemu kazuri ka kukaa nao, kuzungumza nao, ingawa tumeambiwa marufuku kukaa hapa. Kwa hiyo sisi tutasimama tuzungumze, tukimaliza tunaondoka jamani. Tukichoka tutakaa kidogo, tukikamatwa basi. Lakini na sisi wananchi mnatukamata vipi? Alafu sisi tunakaa tu, hamna kitu, hatuchukui chochote jamani. Kwa hiyo tuende break fupi, alafu tukirejea utapata kuona nimemfuata nani, ana shida gani. Jamani, naomba masikio yako tu, masikio yako na muda wako uweze kujifunza niliyokuandalia kwa siku ya leo. Simon Mwakagile na mimi naitwa Pili Misana. Imani huyu ni mwenyeji wa mkoa ule ambao umejaliwa, mkoa wenye rutuba za kutosha, mkoa wa kitajiri sana. Nazungumzia mkoa wa Mbeya. Yaani kiukweli Imani kwenu mko vizuri.
Kweli.
Vyakula,
Kuhusu vyakula umejaliwa kweli, matunda kama mazao ya kula na hali ya hewa yenyewe vile vile na
matunda, hali ya hewa. Unajua ukienda Mbeya bwana, hali ya hewa yao ni baridi fulani hivi. Yaani kiukweli ukosi usingizi Mbeya.
kweli kweli.
Na watu si wanazaana sana kule Mbeya ndugu yangu.
Ya, kwa hilo sawa.
Kwenu wewe mmezaliwa wangapi?
Watatu
Baba naye mbona mama sasa alikuwa, kwa nini mzaliwe watatu jamani? Mbeya watu wanazaana kweli kweli eh. Au mama aliamua kuzaa kizungu, anasema tunazaa kizungu.
kweli. Asiye tulizaliwa watatu na kutokana baba yetu aliwahi kututoka mapema.
Na mama hakutaka kuolewa tena.
Na mama mwenyewe akawa amebaki vile vile na watoto wake watatu, akaendelea kuwalea kama watoto wake watatu.
Mama yuko wapi sasa hivi?
Mama yuko hapa wilaya ya Kinondoni, ndo anapoishi na watoto wawili. Mtoto mdogo wangu wa pili ni wa kike ambaye ana watoto wawili sasa hivi, wote ni wa kiume. Mdogo wangu wa tatu ni wa kiume,
Kwa hiyo mlizaliwa wanaume wawili na mwanamke mmoja.
mwanamke mmoja ndio.
Okay. Ulipata bahati ya kusoma mpaka darasa la ngapi Imani?
Mimi nilipata bahati ya kusoma mpaka darasa la saba tu, ndo nipoishia. Sikuwa na chance ya kuendelea kwa sababu mama mwenyewe alikuwa katika mazingira magumu, lakini dada yangu kidogo alipata uendelevu kwa sababu alikuwa bado, yeye alipelekwa kwa babangu mkubwa ndo akawa anamuendeleza, alifika mpaka form 4 ndo alipokwamia hapo.
Baada ya kuishia darasa la saba ulikuwa unajishughulisha na nini?
Baada ya kuishia darasa saba nilikuja katika mazingira ya Kariakoo, nikawa najishughulisha na biashara ndogo ndogo kama za kupanga panga chini mazao mazao, nyanya, vitunguu, keroti keroti, ndo ambazo zikawa zinaniendeleza.
Sasa ulikuwa mdogo sana Imani?
Pindi hao umri wangu ulikuwa kidogo,
Imani, sauti yako iko chini sana.
pindi hicho kidogo umri wenyewe nao ulikuwa sio wa sikuwa kidogo mdogo kivile, nilikuwa wastani, maana nilikuwa na miaka kama 19 hivi. Nikawa najiendeleza na biashara ndogo ndogo. Mongo nikawa sasa nikipata chochote kitu narudi nyumbani, na kwa sababu nilikuwa nafanya biashara zile za mazao, nilikuwa kidogo na narudi na nyanya, karoti ambazo zinaweza kumsaidia hata mama yangu mazingira ya nyumbani pale. Na mama
Kwa wakati huo mama alikuwa ameshahamia Kinondoni.
yupo mazingira ya Kinondoni. Na mpaka kesho hii ile mpaka sasa hivi naongea yuko mazingira haya ya Kinondoni.
Hii biashara ya kupanga chini iliendelea kwa muda gani?
Hii niliendelea nayo, lakini baadaye sasa kama unavyojua mazingira ya mjini ya Kariakoo, na umri wenyewe kaingia katika makundi mengine ambayo kaja kuingia katika makundi ambayo mabadiliko, nikaanza kuingia katika masuala ya madawa kulevya, ndio yakaanza kunipotosha akili.
Ndo mpaka sasa.
Kwa siku samahani, wakati ule upo unapanga vitu chini, ulikuwa unaingiza kiasi gani kwa siku?
Ilikuwa inategemea, maana ilikuwa kama siku za Jumamosi kidogo mazingira ya sokoni yanakuwa yamechangamka na wateja wanakuwa wengi. Na kipindi kile uongo wateja walikuwa wengi, kama mabosi ambao wengine tulikuwa tushajenga mazingira uzoefu, tushazoeana nao. Uongo ilikuwa kidogo kipato mazingira kama Jumamosi kipato kilikuwa kinaongezeka tofauti na siku za kawaida.
Labda una kumbukumbu gani toka umeanza ulivyokuwa unafanya biashara, labda kuna kitu ulinunua ambacho kiko nyumbani ambacho kilitokana na hiyo biashara ambayo ulikuwa ukifanya?
Nilinunua kweli, nilinunua vitu vingi, nilinunua kama mazingira kama godoro, nilinunua nikaja nikachongesha kochi la kwangu mwenyewe nikalihifadhi ndani, lakini baadaye sasa nilipokutana na makundi potofu ni katika kuingia masuala kwenye masuala madawa kulevya, vile vitu ikafikia hatua nikaanza kuvichukua mimi mwenyewe tena naanza kuviuza.
Uliingia kwenye madawa ya kulevya mwaka gani?
Ingia kwenye madawa ya kulevya mwaka 2007.
Na aliyekuingiza Imani walikuwa ni hao wafanyabiashara wenzio ambao ulikuwa ukifanya nao hapo, au tu mtu wa pembeni alikushawishi?
Amna, ni watu wa pembeni. Wafanyabiashara wengi asilimia kubwa walikuwa watumii madawa. Kwa sababu nilikuwa nimechanganyikana na Wasambaa, wa Makonde ndo ambao nilikuwa nimechanganyikana nao. Na wengi wao walikuwa watumii mavitu hivyo.
Sasa ilikuwaje? Kwa sababu ukitoka kwenye biashara si ni jioni sana unakuwa umechoka, au baada ya biashara ilikuwa kuna sehemu unakwenda kustarehe?
Amna, pale pale kuna baadhi ya mazingira pale pale kulikuwa na vijana wanatumia vitu vile, wanatumia vitu vile kama madawa, wengine walikuwa wanatumia bange, pombe, kunywa mapombe ya kienyeji haya magongo nini. Na mimi
Kabla ya kuanza kutumia hizo, ulianza kutumia dawa gani?
nilianza kutumia madawa kama madawa kulevya.
Yapi? Kwa sababu hata bangi ni dawa za kulevya. Yapi? Bangi, heroin, nini nini?
Nilianza kutumia heroin.
Moja kwa moja ulianza kwenye heroin.
Nilianza bange nilikuwa natumia muda mrefu tangu mazingira ya nyumbani na tangu niko shule. Bange kama bange nilikuwa natumia muda mrefu, lakini baadaye sasa nilipoingia katika ya makundi ndo nikaja nikaona bange kama bange ikawa initoshelezi, ndo nikajikuta naingia katika madawa kulevya kama heroin.
Kwa hiyo kimsingi dawa za kulevya umeanza kutumia siku nyingi basi. Kwa sababu kama bangi ulianza kutumia toka zamani, maana yake ulikuja kutumia heroin, ulikuja kuongezea tu, si ndio?
Ndio. Baada ya kuona kilevi kile kama hakinitoshelezi, alafu nikawa sasa kimeshanizoea, ndio maana nikaingia katika madawa ya kulevya kama heroin.
Toka 2007 hiyo. Kwa hiyo tuseme una miaka karibu 15 kwenye matumizi. Kuna faida yoyote umeipata baada ya kuingia kwenye hayo matumizi ya dawa za kulevya?
Hakuna faida niliyoipata zaidi ya hasara ambayo naiona mpaka sasa hivi.
Hasara kama zipi? Hebu niambie na mimi.
Kama majeraha niliyokuwa nayo, kama kupoteza muda tu katika mazingira hayo ya madawa bila kunufaika na chochote.
Ushakutana na vipigo wewe bwana Imani?
Nishaikutana navyo kwa sababu nikaja kujikuta naingia katika tamaa za kuchukua cha mtu, sababu nikaona masuala ya biashara initoshelezi, nikawa sasa nikiona cha mtu ambacho kimekaa tu nachukua, mwenyewe kaniona, naanza kugongeka na raia, mpaka nikajikuta napata majeraha, saa nyingine nakuta napelekwa hospitali.
Ushawahi kupelekwa jela kwa sababu ya kuiba?
Nishawahi kwenda jela. Jela nishahudhuria na mpaka nishafungwa hadi kufungwa. Kapeleka katika magereza ya kilimo.
Unawajibika huko.
Huko unalima. Yaani ukilima huko dada yangu unasema nikitoka naweza nisiguse cha mtu. Sababu magereza ya kilimo kama wafungwa hawalimi kama raia wa kawaida.
Unalima kweli kweli.
Ndio.
Unatubu.
Yaani unalima unatubu kweli dada yangu. Yaani unalima kwa kutubu.
Kwamba nikifika mazingira ya uraiani nisiguse cha mtu. Yani
Lakini ukifika sasa
inahitaji roho ngumu. Mwingine unakuta anabadilika, anakuwa mtu mwema tena, lakini mwingine ambaye sasa kashazoea, mwingine anaona bado nitoshelezi, unakuta anaendelea na mambo yale. Lakini kwa mwingine ambaye akili zake sasa zishakaa sawa, anaona hata ngoja nitulie tu na mambo mengine.
Umefanikiwa kupata mtoto Imani?
Bado.
Una miaka mingapi?
Na miaka 33.
35. Unatamani kupata mtoto?
Natamani mpaka kesho. Kwa sababu mdogo wangu wa kike ana watoto wawili, mimi mwenyewe mimi ndo kaka, sina mtoto hata mmoja.
Alafu wewe ndo kaka, wewe ndo kaka sasa. Nguvu zako zote zinaishia kwenye kuvuta unga.
Na kama unavyojua mama mzazi anahitaji wajukuu.
Umejifunza nini Imani kwa hii miaka 15 yote? Ambacho kikubwa ulichojifunza na unataka kuwafundisha wengine?
Nitachojifunza mimi sasa hivi,
Ulichojifunza kwa miaka 15 yote toka umeanza kutumia madawa na unachotaka kuwafundisha watu wengine.
kwa kujifunza mimi nilichojifunza sasa hivi, naomba Mungu tu niepukane na haya madawa ya kulevya, niepukane nayo, na nitulie na makundi haya ya vijiweni, niachane nayo, nitulie mimi kama mimi, nitafute familia na mimi nikae niwajibikane nayo.
Mguu ulifanya nini Imani? Naona una malengelenge. Ilikuwaje?
Huu mguu nilikuwa nazunguka katika mazingira yetu ya kuokota okota chupa mitaani, lakini nikajikuta majira kama saa 2 usiku nikajikuta yananitoka malengelenge tu, sikujua kitu gani nilichokanyaga, yakaanza kunitoka malengelenge tu mote. Malengelenge yalivyonitoka yale usiku nilivyolala, kuna mengine yakawa yanapasuka kadi na usiku zinavyoenda, nikilala napasuka, ndo mpaka imefikia hatua hii.
Na huo unalala wapi?
Nilikuwa nalala hapo nyuma kwenye nyumba ya baba mmoja hivi ambaye ndo tunalala mazingira yale kwa sababu katuzoea, tunalala pale kibarazani.
Kwa hiyo ufiki kabisa nyumbani kwa mama.
Nyumbani kwa mama anakuaga anahudhuria mara moja moja siku kama za Jumapili. Naonaga leo ngoja nikamsalimia, au saa nyingine natumia kwa njia ya simu nawasiliana naye, naongea naye, bwana ni huko uko vipi? Naulizia familia iko vipi huko, naye ananiulizia hali yangu huku. Mimi naambia mimi niko najisikia vizuri au kama niko vibaya, namuelezea. Au mwenyewe anaweza akaja au mwenyewe anaweza nikaenda.
Imani, unafahamu kama unamuumiza sana mama?
Sana sana sana. Kwa hatua niliyofikia nimemuumiza sana. Nimemuumiza sana. Mzazi kama mzazi nimemuumiza sana.
Sasa una mpango gani ili umfute mama yetu machozi?
Mpango niliokuwa nao dada yangu kwamba nataka nibadilike tu na mimi niangalie familia nikiwa kama baba.
Kwa hiyo umepata mafunzo makubwa sana hii miaka 15.
Sana. Sana. Tena nimetubu vya kutosha. Yaani nilipotubu nimetubu vya kutosha, sababu nimepitia mambo mengi sana yaliyonikuta mimi kipindi nilicho cheza cheza vijiweni hicho.
Wewe unakumbuka kumuomba Mwenyezi Mungu?
Uwaga na kuaga naomba Mungu mara moja moja nikifika majira usiku wakati wa kulala. Lakini mapindi ya nyuma wakati niko mdogo nilikuwa mtu wa kanisa mzuri tu, nilikuwa mtu wa kuhudhuria kila Jumapili kanisani, na mamangu mzazi tulikuwa tunawajibika vizuri tu kanisani. Lakini ikafikia kipindi ndo kama nilivyoingia kwenye haya mazingira ya makundi nikakata mguu hata kanisa. Lakini napokuwa napumzika mimi kama mimi mazingira yangu nakuwa namuomba Mungu mara moja moja.
Imani, sikuahidi kitu leo, lakini tutaona namna ya kusaidiana. Sawa Imani, eh? Na naamini watazamaji wa Sober House TV mmemwona kakaangu Imani, kiukweli anatubu na anahitaji msaada. Peke yangu siwezi ndugu zangu, nimechukua watu wengi sana kipindi hiki kuwapeleka Sober House kwa uwezo wangu, kwa gharama zangu. Kama utaguswa, una uwezo wa kumsaidia Imani, Ili aweze kubadilika, nipigie simu alafu nitakuelekeza namna gani unaweza ukamsaidia Imani ili aweze kubadilika, alafu aende nyumbani akasaidie familia yake. Na kuomba sana, namba zangu ni hizo hapo 0715 74 44 64. Tunapokea jamani, nipigie kutoka Omani, Marekani, wapi Kenya, Mombasa na sehemu zozote duniani kwa kweli, ili tuweze kusaidia hawa ndugu zetu. Alikosea lakini ana thamani tena na ana uwezo wa kuishi na akarudi kuwa mtu mzuri kabisa. Mimi ni kama nilivyowaeleza, ninaumia, nina majonzi makubwa sana kwa sababu nakuwa nakutana na ndugu zangu kwenye hali kama hii, nakuwa inaniuma, nabubujikwa sana, naumia, nalia sana kwa kweli moyoni mwangu. Lakini sina jinsi zaidi ni kuongea nao ili na wengine waweze kujifunza kupitia wao. Jamani, hii hali ni ngumu, msithubutu kutumia dawa za kulevya kabisa. Jamani, msisahau kunifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram, naitwa Pili Misana Sober House, lakini pia TikTok natumia Sober House. Jamani, tuendelee kupambana, serikali inapambana vya kutosha. Dawa za kulevya zinapungua kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo na sisi tupambane na hawa ndugu zetu ambao wanatumia ili waje kwenye matibabu. Ili dawa za kulevya zipungue huko mitaani, lakini na hawa ndugu zetu waweze kupata matibabu. Jamani, tusiwanyanyapae, tuwasaidie ili waje wawe raia wema, raia wazuri kama watu wengine. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa upendo wenu. Endeleeni kutazama Sober House TV.